Ha?
Nikiwa nikiingia kwenye siku zangu, nimeteseka, nimeenda kwa waganga miaka yote hiyo nilikuwa sifanikiwi.
Nini kimetokea haraka?
Ila nilipokuja hapa nimechukua maji ya siku 7, tumbo langu limeisha. Nilivyoingia kwenye siku zangu alikuniuma.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi? Mwingine haraka.
Nimefurahi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Muina Damson Ruben Mwachando.
Ndio.
Natokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Pangani. Kwa kweli Mungu amenitendea makubwa sana.
Ha?
Baada ya haya maji ya siku 7, nilichukua tu kwenye ndoo, niliona kwenye TV, kwenye ndoo tu.
Ukasikia kwenye ndoo maji yako wakati mimi naombea kwenye TV, ukainua maji yako.
Ni kweli kabisa mtume. Nikainua maji.
Baada ya kuombea
Baada ya kuombea, yani ni kwamba nilimwaga usiku. Asubuhi tukakuta lipopo nundu kubwa tu limekufa.
Lipopo?
Popo nundu.
Popo nundu linakuwaje?
Yani limekufa karibu na banda la ng'ombe.
Ndio.
Na ishu kubwa ilikuwa ni mifugo, yani haikai.
Ilikuwa haikai.
Kila mifugo yani haikai, kila ikizaliwa inakufa.
Ndio.
Sasa toka lini ile, toka pale yani ile popo nundu alipokufa, kwa kweli yule kulikuwa kuna ng'ombe ni mjamzito, ameenda amejifungua, na mpaka leo yani ndama ni mzima, na ninapigiwa simu kwamba hapo walikuwa wanakufa ng'ombe hawakai.
Mpaka leo. Pigia Yesu. Walikuwa wanakufa ndama wote. Wewe unaona vitu vinaharibika, hujui kuna nini. Kila mikono iliyojificha itaharibiwa. Mikono inayoharibu maisha yako itaharibiwa.
Mimi nilikuwa naingia period ndani ya siku 7 mpaka 8.
Nini kimetokea?
Baada ya kunywa yale maji ya siku 7, niliingia period ndani ya siku 3 kama kawaida.
Siku 3 kama kawaida. Pigia Yesu makofi.
Nilikuwa na tatizo la kusikia kelele nyingi sana ndani ya kichwa, lakini mwanangu akaniambia njoo huku utapata muone Mwamposa.
Ndio.
Nikaja huku pamoja na binti yangu, akaniambia na mimi niende nikamwone Mwamposa. Tukaja wote huku tukafikia kwa mwanangu anafanya kazi jeshini hapo Lugalo.
Nini kimetokea sasa?
Kilichotokea, alinipa mafuta akaniambia nilambe. Nikalamba yale mafuta. Baada ya kulamba nilisikia mungurumo kidogo tumboni. Baada ya hapo Jumapili tukaja tukapata keki hapa. Sisikii chochote kile, nimekuwa vizuri kabisa.
Kila kitu kimeondoka.
Kila kitu kimekuwa sawa.
Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Arise. Tuendelee mwingine.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namshukuru sana Mungu, maji ya siku 7 yameniokoa kwenye biashara yangu. Mapanya alikuwa ananisumbua sana, nakula biashara yangu, lakini nilipomwaga yale maji mapanya yote yalikimbia.
Yote alikimbia.
Yote yalikimbia, sijawahi kuyaona tena.
Na biashara yako sasa.
Iko free.
Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Tumalize haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Shamimu Omari, nilikuwa nasumbuliwa na period ndani ya miezi 6 mfululizo.
Tuambie Shamimu.
Lakini nilivyotumia yale maji ya siku 7, zile period zilimkata pale pale.
Zimekata.
Pale pale.
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa na mfululizo miaka muda gani?
Mfululizo miezi 6 bila kukata.
Miezi 6. Ulichukua maji.
Nilichukua maji ya siku 7.
Nini kimetokea?
Siku ile ile maji na ni period ilikata.
Mpaka leo.
Mpaka leo.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa mama, umenifurahisha. Umekuwa jasiri sana kushuhudia. Tuambie haraka. Mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshuhudia Mungu kwa madhabahu hii. Baba yangu alikuwa hapati tenda, baada ya kutumia maji yale ya siku 7.
Alikuwa hapati tenda na kazi yake.
Alikuwa kazi yake kuchimba visima na kujenga nyumba.
Kuchimba visima vya maji. Alikuwa hapati tenda. Baada ya kutumia nini?
Baada ya kutumia maji ya siku 7, panya wakawa wanakufa ndani, kila panya anakufa kona yake.
Kila panya anakufa kona yake. Bila kuweka dawa ya sumu.
Bila kuweka dawa yoyote.
Kumwaga maji tu ya upako. Nini kimetokea?
Sasa hivi anaitwa kila kona.
Kila kona. Hallelujah. Yaani kila panya amekufa kila kona yake. Sema amen. Saizi anaitwa kila. Ukatafutwe kila kona kwa jina la Yesu Kristo. Ukatafutwe na mafanikio kila kona ukafuatwe. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Maria Bazili kutoka Moshi.
Moshi mama.
Ndio.
Tuambie.
Baada ya kuja hapa kuchukua maji na mafuta, nikawa natumia maji na mafuta, nikawa namwaga kitandani.
Tuambie kilichotokea.
Majongoo yalijaa kitandani, nikawa nayachukua nayatupa nje.
Yanajaa kitandani majongoo.
Yanajaa kitandani nayatupa nje. Nachukua mijusi dirishani yanadondoka chini, nayatupa nje, namwaga maji na mafuta. Sasa hivi naona afadhali.
Afadhali ulikuwa unaumwa nini mama?
Nilikuwa naumwa mguu, mguu ulikuwa unanisumbua sana.
Umepona?
Nimeshapona.
Pigia Yesu makofi. Sasa hiyo ni afadhali au amepona? Haya, tumalizie pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen dada.
Kwa majina naitwa Teresia Komba.
Tuambie Teresia.
Nimetokea Songea.
Songea.
Nilikuwa na tatizo la kusumbuliwa na period mwezi mzima.
Ulikuwa inatoka?
Ndio.
Haikatiki?
Ndio.
Nini kimetokea?
Dada yangu alipiga simu akasema nifike kwa Mwamposa. Nikifika hapa nitapona.
Nini kimetokea?
Baada ya kutumia maji ya siku 7. Damu zilikata.
Zimekata. Njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Ona adui anataka kutesa binti mdogo kama huyu. Anampa tatizo la kutoka damu. Nani mtenda miujiza? Hebu tuendelee na wengine tumalizie pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kwa majina naitwa Raheli Matias, nimetokea Ukonga Madafu. Mdogo wangu alikuwa anasumbuliwa na kutoka kuingia period muda wa miezi 6.
Miezi 6 aoni.
Ndio. Nikachukua maji ya siku 7 nikatumia mimi kwa kumuungamanisha yeye.
Nini kimetokea?
Ameingia kwenye siku zake.
Piga Yesu makofi. Nani mtenda miujiza?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Flora Sereki.
Ndio.
Mjukuu wangu alikuwa anaumwa mara kwa mara, nilipochukua maji ya siku 7, Haya ya juzi, alijisaidia kiini cha yai, yani njano kabisa.
Siku 7. Njano kabisa.
Lakini aligamba juu.
Amepona.
Alafu katikati lina nywele mafungu 7. Amepona.
Katikati na nywele mafungu Kile kiini cha yai.
7. Yani kiini kabisa cha yai.
Mlipokipekua katikati kina nywele.
Kina nywele mafundo 7.
Alikuwa anaumwa nini?
Yani alikuwa anaumwa mara wananiambia homa, mara yani vitu havieleweki, nikawa amepona kabisa mtumishi.
Sasa hivi Pigia Yesu makofi.
Yani nawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na
Mungu atende miujiza zaidi katika maisha ya watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Emmanuel Rumbagala, natoka mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto.
Ndio.
Nilikuwa na tatizo moja, nilitakiwa nifanyiwe operation ya tumbo. Lakini kwa kutumia maji ya siku 7 operation hakuna tena na nimepona.
Operation ya tumbo?
Ya, nilikuwa nina uvimbe kwenye Ya.
Ilikuwa na uvimbe ndani? Tafuta sasa.
Hakuna tena.
Umetumia maji ya siku 7 Nani amekuponya?
Nimetumia maji na mafuta ya upako. Ni Yesu.
Njoo hapa, pigia Yesu makofi. Kwa lugha nyingine huyu kijana alikuwa apasuliwe, si ndio? Ulikuwa upasuliwe sehemu gani? Walikuwa wamesema atakupasua?
Ya.
Kwa muda gani umeteseka?
Nimeteseka zaidi ya miaka 3.
Umechukua maji ya siku 7 ukayatumia.
Yes.
Nini kimetokea?
Hakuna tena sasa hivi.
Nani amekuponya?
Ni Yesu.
Pigia ni Yesu makofi. Na ndo kafanya.
Mtume dada hapa alichukua maji ya siku 7 akamtumia mama yake Bukoba. Mama yake kwa miaka 24 alikuwa anasumbuliwa na kifua.
Ndio.
Mama yake amejifungua panya na kifua kimepona.
Rudia tena.
Mama yake alikuwa na Ndio mtume.
panya ndio huyo? Nani amekupigia picha hiyo?
Mama yangu ndo Ndio.
amepiga mwenyewe? Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Na kifua.
Kwa miaka mingapi?
Miaka 24 tangia mimi nazaliwa.
Toka wewe unazaliwa.
Ndio.
Nini kimetokea? Ulimtumia nini?
Nimemtumia maji ya siku 7.
Akanywa.
Akanywa. Alivyokunywa akasikia anabanwa, anataka kujifungua.
Kama anataka kujifungua?
Ndio, anabanwa nyonga. Ndio akaenda chooni, ndio akajifungua panya, ndio huyo.
Alikuwa amekufa mzima?
Alikuwa mzima, anaweseka.
Anacheza cheza.
Ndio akamwagia maji akafa.
Mnaona hii nafasi na achia ya kuruhusu watu waseme miujiza ni mingi sana. Sema amen.
Love many miracles.
Maji ya siku ngapi?
7 days water.
Mama yako yuko Bukoba?
Ndio, mpaka sasa hivi ameniambia eti watafute channel na wenyewe wao wanakusikiliza kila siku.
Watafutie dishi sasa.
Ndio.
La channel moja wapo ya TV. Sema amen. Ambazo zinapatikana TV zetu. Kuna Azam, kuna nini? Star Time. Ile ambayo ni rahisi pale kwao. Umefurahi?
Sana.
Kifua, wewe una miaka mingapi?
24.
Miaka 24 ina maana. Nyie mnaona ni kifua, anaenda hospitalini, anaenda wapi, hamjui ni nini. Kumbe ndani anatembea na kitu kingine.
Something else was in her.
Na haya Mungu anaweka wazi.
And God is revealing all these
ili watu waelewe watu wanawekewaga vitu gani.
For people to understand what is
Kila kitu kibaya ndani yako kitoke katika jina la Yesu Kristo.
Evil things from you will come out in the name of Jesus.
Njoo hapa binti. Tumalizie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Angela Hansi. Nilikuwa na tatizo la kuumwa periodi kila baada ya miezi 3.
Aha.
Sasa kuna huku sehemu zangu za asili zilikuwa zimevimba.
Ndio.
Nilivyoenda hospitali daktari akaniambia kuwa homoni ni nyingi zimezidi. Kwa hiyo akaniambia kwamba nitafanyia operation kwa sababu ya huo uvimbe.
Tuendelee haraka.
Baada ya kuja hapa kuchukua maji ya siku 7, nikawa kila ninapoenda baada najisaidia, nikawa natumia yale maji pamoja na mafuta kupaka. Lakini mpaka kwa sasa naona uvimbe wote umepotea.
Umetoweka. Pigieni Yesu makofi.
Kwa jina naitwa Flomena Jacobo, nashuhudia kupitia huyu mtoto. Alikuwa anaumwa na tumbo, afu ikafikia mahala akawa anaangushwa na mapepo. Kila nikija sasa hivi nilitumia maji ya siku 7, baada ya siku 2 alitapika kuna vitu hivi hapa ambao uzi mwekundu na mweusi, alafu kuna kitu hichi hapa cha plastiki alitapika.
Nini kimetokea? Vitu gani? Aha. Alivitapika.
Na nyuki akiwa mzima, na uzi wa bluu na mweupe umefumwa, na mwingine
Alikuwa anatapika ukiwepo hapo.
kuna vingine ambao nilikuwepo mimi, ila nilitoka kidogo, mdogo wake akawa amenifuata, akaniambia mama, dada anatapika.
Aha.
Nikawa nimekuja nikaenda kuvishuhudia, nikaviokota na kuvihifadhi.
Haya, njoo hapo. Pigeni Yesu makofi. Anaanguka tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Haanguki tena, amepona.
Amepona. Njoo hapo.
Naitwa Esther Maro, natokea Msongola.
Tumalizie pale. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Esther Marwa, natokea Msongola karibu na kwa Musa. Mimi tarehe 28 mwezi wa 7 nilienda kliniki kupimwa, nikaambiwa nionane na daktari bingwa. Nilipoonana na daktari bingwa akaniambia kwa sasa hivi unatakiwa kwenda kufanyia operation kwa sababu ulifanyiwa operation mara ya kwanza. Nikamwambia sawa, ila nyumbani nimetoka sikumwacha mtu, ngoja nirudi kwanza nimpange hata kwa ajili ya hii mimba nilionayo sasa hivi.
Alitaka kufanyia operation kwa ajili ya nini?
Apostle, mama anasema kwamba alikuwa anatakiwa kufanyiwa operation kwa ajili ya mimba aliyokuwa nayo, lakini baada ya kutumia maji ya siku 7 anasema operation haijafanyika na mimba imebaki kama ilivyokuwa.
Kwani walitaka kufanyia operation ili iweje? Mmesema kwa ajili ya mimba alionayo.
Walitaka kunifanyia,
Sasa kwa nini watu wafanye operation?
sijaelewa mtume, kwa sababu mimi nilienda tu kliniki, kwa sababu nimeenda kliniki kupimwa, hawakusema kwamba kuna shida.
Walisema kuna shida. Sasa kwa nini wakufanyia operation?
Sijaelewa. Kutumia maji ya siku 7 yalikuwa nyumbani, nikapaka yale mafuta na maji, nikamwambia Mungu, kama hiki kiumbe kimetimia siku zake nitafanyia operation, lakini kama hakijatimia nikiingia VETA mtoto asionekane, aonekane wa wiki 2. Nilipoingia VETA pale kweli wakachukua faili kuangalia, wakaanza kung'ong'ana, mtoto mdogo, mtoto mdogo, tutamfanyaje operation wakati mtoto mdogo akose mtoto? Ndio nikatolewa pale VETA tarehe 29.
Pigia Yesu makofi. Kwa lugha nyingine, kuna mipango ya adui imeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Apostle, kuna shuhuda hapa ya maji ya siku 7.
Kwa haraka tuambie.
Mganga ameacha uganga baada ya kutumia maji ya siku 7 kutoka Lindi.
Mganga ameacha uganga kutoka Lindi.
Ndiyo mtume. Kutoka Lindi, na amekuja hapa na ana hivyo vitu vya kiganga.
Amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Njoo hapa. Ameleta vitu vya uganga.
Ndiyo, shangazi yake ndiyo mganga yuko amekaa, kwa hiyo amekuja na vitu ndio.
Yuko pale. Vilete hivyo vitu. Fanya haraka. Maji ya siku ngapi?
7 days.
Ninapoyaombea maji hapa, nenda wapatie watu wasaidike kwa jina la Yesu Kristo.
As I pray for the water here, go and give it to other people to be helped in the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Malizia tu sasa.
Kwa jina naitwa Jacqueline Maina, nakaa Kinondoni.
Ndio.
Mimi uchumi wangu uliharibika baada ya kuingia kwenye ndoa miaka kama 7 iliyopita.
Uchumi ukaharibika.
Ndio.
Kabla ya ndoa ulikuwa na uchumi mzuri.
Nilikuwa na uchumi mzuri sana. Vitu vikawa kila ninachofanya kinaharibika, vinaharibika, vinaharibika. Mwaka 2019 tuliachana na mwenzangu. Toka kipindi hicho nikawa sifanyi kazi yoyote, namtafuta Mungu. Baada ya kutumia maji na mafuta, Jumapili baada ya kutumia maji ya siku 7 nikajisaidia nyama.
Ukajisaidia nyama.
Yes.
Nyama kabisa.
Nyama kabisa, kwa sababu nilivyoiona sikuamini. Nikaimwagia maji ikawa nyeupe kabisa, nikaitambaza.
Nikamwagia mafuta, nikamwambia Mungu kama ni nyama kweli naomba kesho nione ikiwa na damu.
Ikiwa na damu.
Yes, asubuhi, kwa sababu ilikuwa ni jioni. Asubuhi nimeenda nikaikuta ina damu.
Ina damu.
Na imejikusanya. Baada ya siku ile na nyumba yangu kulikuwa kuna mpangaji alikuja Jumapili iliyopita mbili zilizopita, ulisema mkitoka hapa vitu vyenu vitafunguliwa. Mpangaji alikuja na nikasikia ndani yangu ni mpangaji wangu.
Ana?
Aliondoka, amenitafuta, ameniambia kesho tutamalizia mkataba. Nilikuwa na frame yangu sijaipangisha muda miaka kama miwili.
Miaka miwili imekaa tu.
Ndio. Jumatatu mtu akanitafuta na kesho tunaenda kumalizia mkataba. Na Jumapili kama tatu zilizopita kuna mtu nilikutana naye, ulisema tupokee kazi. Kuna mtu nikakutana naye akaniambia tuna kazi lakini hatuwezi kukulipa. Kwa hiyo tunaomba utafanya kama project kwanza mpaka biashara zetu, kazi yetu iwe kubwa. Na kuna kazi kubwa kubwa sana ambayo ulisema ndani ya miezi mitatu kuna watu watashika, watakuwa tofauti. Sasa hiyo kazi ni kazi ya mabilioni ambayo wamenipatia niweze kuifanya, na kesho nenda kwenye kikao na directors.
Pigia Yesu makofi. Unayo furaha?
Be?
Unayo furaha?
Ninayo furaha sana baba.
Njoo hapa. Hallelujah. Nani mtenda miujiza?
Right now is our time to